Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Salatu wassalamu ala Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmaini, ama ba'du. Ama baada, watazamaji wangu wa Nadua Online TV, niwaambie katika elimu kubwa sana duniani yenye miujiza mikubwa ni elimu ya tiba. Sasa twende haraka haraka. Wewe mwenye kuhitaji wateja kwenye biashara yako, naomba uzisikilize hizi dawa, uzioge ama uzitengeneze. Sawa, hizi dawa ni dawa nzuri sana, lakini tutaanza kukuelezea kidogo na wewe uweze kuyajua haya mambo mazuri. Naam, wenye kuhitaji dawa ya kutengeneza sawa sawa, kuondosha uchawi na masuala mwingine sawa sawa, mdimu pori au wengine wanaita madimula kwenye lugha ya watu wengine sawa sawa, au madimua, uchawi na majini. Dawa hii unatumika kama mzizi tu. Unaweza ukachukua hii mizizi ya mdimu pori sawa sawa, unaisaga vizuri, unapata unga, unatafuta unga wa karafuu maiti, unatafuta unga wa alititi pamoja na unga wa kitunguu saumu, unachukua na huo unga wa mizizi ya mdimu pori sawa sawa. Ukimpa mwenye uchawi, hata tumbo lililokuwa limefula na masuala mengine yatakwenda kukusaidia na tiba kabisa kabisa kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu. Sawa sawa. Au wengine wanaweza kutumia hii mizizi ya mdimu pori ukaichemsha, ukatumia kunywa kwenye kikombe cha kahawa, baada ya kuchemsha ile unaweza kuweka hizi dawa kidogo ili uweze kunywa kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mambo yatakwenda kuwa mazuri. Lakini majani yake hufukuza mapepo. Ukichukua majani ya mdimu pori pamoja na majani ya mbazi, majani ya kifumbazi pamoja na mifupa ya samaki, lakini usikose kuweka na vitunda zile za vitunguu saumu. Ni fusho zuri sana kwa kuondosha watu wenye asili ya mapepo, hata kuondosha mapepo. Lakini vile vile dawa unaweza ukachanganya kidogo kwenye kuoga, uwezo wake Mwenyezi Mungu utakwenda. Lakini tumbo la chango, malaria na masuala mengine, chukua majani tu yachemshe, kunywa. Kwa hiyo mwenye matatizo ya kuumwa mara kwa mara atatumia kunywa kikombe kimoja kwa muda wa siku 7. Anakunywa kikombe kimoja haya majani yalichemsha, huo na matatizo labda kuumwa, labda malaria, typhoid, UTI na masuala mengine. Chukua majani yachemshe, utakwenda kunishukuru sana. Lakini vile vile majani mizizi yake hii ukachanganisha na dawa inaitwa Barikiwa, Mpapatiko, Mvuto, Nyota ya Jaa, Habati Nuksi pamoja na unga wa mvumo. Hizi dawa zote ukazichanganya pamoja na unga wa mizizi ya huu mti, basi ni dawa mzuri sana kwenye masuala ya mvuto kwenye biashara yako. Mwaga kwenye biashara yako, wateja watafunguka na masuala mengine tofauti tofauti. Ndugu zangu, niwaambie hofa ya mwezi wa Rabiul Awwal, mwezi aliozaliwa Mtume, vitabu vya Mwalimu Libuka sasa imeanza moto kabisa. Kwa hiyo nikwambie, kama wewe uko tayari, 50% zaidi imepunguka. Kama unahitaji hivi vitabu kwa haraka sana, basi tutafutane, njoo pale Mbagala Zakhem uweze kujifundisha, uweze kuyafahamu. Na vitabu vivyo vingi sana, uchawi wa moto, uchawi wa pwani, elimu ya watu wa pwani wanataka kuijua, watoto wanapambanaje, wanapitaje njia rahisi uweze kujisaidia. Katika watu ambao wanatibu kwa wepesi sana, mimi mzunguko wangu watu ambao wanakaa karibu na maji. Shangaa tumetoka anaenda kuchukua yai, kachukua hiki, kaandika, kachukua maji ya mahali kidogo, kachukua, katengeneza maswala. Kinaenda watu ambao kama Wasukuma, takwambia chukua hii, huu mzizi kaalike huko siku 7. Ukitoka siku 7 kaweke weka mzizi wa, chukua mfupa labda wa chura, sijui na dudu gani. Yaani ile fujo zake unaweza ukashangaa unazeeka kabla hujamaliza. Nikutakieni masomo mema, lakini usikose kujiunga katika grupu langu la WhatsApp. Assalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh. Afwa minkum.